Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Gift Msuya, mkuu wa wilaya ya Uyui, mkoa wa Tabora. Leo ningependa nizungumzie sana kuhusu jambo ambalo limewaleta watu wengi hapa Dodoma. Sana sana ni kufanya uchaguzi wajumbe wa mkutano mkuu kwa ajili ya kumchagua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Sisi sote ni mashahidi kwamba chama chetu kimekuwa na historia kubwa kwamba pale anapokuwa rais basi anaungamanishwa na chama ili aweze kutawala akiwa kamili, kwa sababu chama kinachoongoza ni Chama cha Mapinduzi, ndicho tunachotekeleza ilani yake. Kwa hiyo tunapokuwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mambo yanakwenda vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi naendelea kuwaomba wajumbe wote waliofika Dodoma leo kwa ajili ya mkutano kesho, wampe kura zote za ndio Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mama mchapakazi, tunamwamini sana, ana uwezo mkubwa sana wa kuongoza, lakini ni mama mwenye upendo, anaipenda Tanzania, lakini anawapenda Watanzania. Anakipenda Chama cha Mapinduzi, amekulia kwenye Chama cha Mapinduzi, amefanya kazi nyingi sana za chama na serikali, na sisi tunaamini kabisa anastahili kupata nafasi hii ya kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Lakini kuna kauli mbili ambazo amewahi kuzitoa Mheshimiwa Rais wangu kwamba kuwa mwanamke sio kwamba huwezi, lakini pia aliwahi kusema kwamba yeye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwenye jinsia ya kike. Kwa hiyo hilo nafikiri ni ujumbe tosha kabisa kwa wananchi wa Tanzania kuelewa alimaanisha nini. Lakini jambo la pili alizungumzia kwamba katika kuzaliwa kwetu sisi wanadamu mwanamke hakupewa ubongo hafifu. Ni sahihi kabisa, na hata biolojia inaonyesha kwamba mwanamke ana uwezo mkubwa sana ukilinganisha na mwanaume, hasa katika swala la ufanyaji wa kazi, kufanya mambo mengi kwa mara moja, multitasking at the same time. Kwa hiyo tunajua kabisa akipewa chama pamoja na serikali basi ataongoza vizuri zaidi. Uwezo wake tunauamini, na sisi kama wasaidizi wake tunaendelea kumwahidi kumpa ushirikiano wa kutosha kabisa katika ngazi zote ili kazi yake iweze kuwa njema. Asanteni sana.
Mazuri Michael ni mgeni mwalikwa katika mkutano huu maalum wa kumchagua mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na kimsingi mimi nitaongelea juu ya swala zima la vijana. Vijana tuna imani kubwa sana na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, na tunaamini anakwenda kukipa heshima tena kwa mara nyingine chama chetu kwa misingi aliyoanza nayo, misingi ya weledi, misingi ya mabadiliko ya kiutumishi na kiutawala. Hayo yote yanamletea umoja na nguvu katika kufanya au kuyasimamia yale anayoamini kwamba kesho na kesho kutwa yataweza kuleta maendeleo katika nchi yetu. Tunaamini Chama cha Mapinduzi ndicho chama pekee ambacho ni chama cha ukombozi. Kwa misingi hiyo sasa, hata vijana wanaamini ipo siku moja hiki chama kitakwenda kuchukua hatamu, ambapo zile hatamu zitakuwa zinakwenda zinajirudia. Baada ya kujirudia, na watu wengine pia wanaweza wakashawishika kwa namna moja au nyingine kuweza kusapoti chama. Jambo la msingi kabisa ndani ya huu mkutano maalumu unaokwenda kumpatia kiti mama, tunaamini sisi vijana kwamba mama ameshakuwa mwenyekiti na kesho tunakwenda kukamilisha swala letu, na ambapo kauli mbiu yake nasema acha kazi iendelee. Tunaamini yale yote aliyoyanadi 2020 anakwenda kuyasimamia vyema akiwa na kofia mbili, kofia ya urais pamoja na kofia ya uwenyekiti. Pia naomba niseme kwamba vijana wote, lakini pia na Watanzania wote kwa ujumla, tunaomba tumwamini mama, tumpe sapoti ya kutosha. Tunaamini jeshi lake alilonalo, lakini pia na sisi tukiwa nyuma yake, anakwenda kufanya jambo ambalo ni jema. Tusiangalie jinsia, tusiangalie anatoka wapi, tusiangalie kitu chochote ambacho unadhani kwamba kitakuwa kinaleta shida kwake. Tunaomba tumtakie mama yetu afya njema na Mungu amlinde ili kusudi aweze kusimamia majukumu yake. Asante sana.